Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Na mimi nataka kuomba wanabunge la Jacaranda. Nataka niombe wanabunge la Jacaranda mkiwa hapa, tafadhali, kama hukujaliwa kusoma mambo ya technical college ama kazi ya mkono, usituletea sira yako. Kama haujasoma any college, my friend, usituletea sira yako hapa. Huwa mimi nasema kwamba kama unaabudu mwanasiasa ndiye akupee handout, ulisha naye bibi yako samani tafadhali. Mimi silishi na mwanasiasa, nilisha naye bibi yangu. Nafanya kazi ya jua kali, kazi ya rangi. So punguza ujinga ndiye akili upate akili. Inamaanisha baba yako alisuka ng'ombe akasomesha ng'ombe. Mimi baba yangu hakuuza ng'ombe akasomesha ng'ombe. Ndio maana nafanya kazi, niko na skill kwa akili yangu. Nikienda kwa mwanasiasa, naenda kwa mambo ya biashara between mimi na mwanasiasa. Hapo nimetoka. So tubadilishe siasa yetu kama Jacaranda. Wacha kukuja hapa kama uko na malengo ya kwamba ukizungumza kwenye hizi microphone na media ati mwanasiasa fulani atakuona akulipe. Wewe si malaya, enda upanga line Koinange ununuliwe na mwanasiasa.
Ambia ukweli mjukuu.
Hapo ndio unataka. Jituma kama kijana. Wacha kutegemea mwanasiasa. Unakuwa na makasiriko ukiona mjukuu ako na mwanasiasa fulani. My friend, bahati ya mwenzako usilalie mlango wa wazi.
Na wakienda wasemi.
Sawa, Ibunya Matangi. Mada ambayo nilileta ni mada ambayo inagusa kwa nini serikali ya Kenya Kwanza include Mheshimiwa Rais William Ruto na Attorney General ambao wamechukua muhuri wa serikali ikapelekwa kwenye State House. Ndugu zangu, tutapoteza mali yetu. Na ukija hapa usidefend Ruto na usidefend serikali kwa sababu kuna mtu anakutumia handout. Sasa hutaki serikali zungumze mambo ya serikali. Former CJ Mheshimiwa David Kenani Maraga sio mjinga wala sio mwendo wazimu akizungumza masuala ya muhuri wa serikali. William Ruto Samoei, ndugu wa Raila Odinga, ndugu wa Yesu mdogo aliyochaguliwa na Mungu tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022, akaamuru akatoa muhuri wa serikali katika kwenye ofisi ya mshauri wa serikali akapeleka kwenye makao makuu ya State House kwa lengo moja, kutuibia. Na nataka kuambia namna ambayo utaibiwa. Kandarasi italetwa Kenya na wazungu ya 1 billion inawekwa 3 billion. 2 billion wewe ndio unalipa wewe kinyangarika ambao unapigia Ruto makofi na Raila Odinga. Kama hujui. Kabla JB Muturi atolewe kwa hiyo ofisi ama pelekwe kama ile ofisi ya wajira. JB Muturi alikuwa anapigwa vita na William Ruto, ila kubali yeye kama JB Muturi wakati alikuwa Attorney General, hiyo muhuri wa serikali itolewe kwa ofisi yake ipelekwe ofisi ya Felix Koskei ili wafanye ukarabati kwa mambo ya mashamba ya watu na kwa mambo ya biashara. Then unakuja hapa unatuambia ruti 10 bila break. Tumia akili yako. Akili isikuwe helmet ya pikipiki kwako. Tumia akili. Ni uchungu wakati unaona ya kwamba mihuri wa serikali ambayo inabadilisha shamba title deed, hiyo lazima ndio iwekwe. Pili, mambo ya tendering lazima hiyo ndio iwekwe. Then ikichukuliwa watu wachache ndio wamekaa nayo kwa State House. Wewe uko safe kama Mkenya, hata kama unapenda tu kiasi gani. Huyo ndio serikali moja ambayo inasema kwamba wataweka land rate, usipolipa shamba inachukuliwa na serikali ya William Ruto. Nyanya yako anakuwa na pesa ya kulipa land rate. Hii ndio serikali inasema kwamba ukipanda mboga ya kienyeji kule nyuma ya nyumba yako lazima ulipe ushuru. Hiyo uoni. Unakuja hapo unasema Ruto 10 bila break. Lazima tutumie akili zetu, akili sikuwa element kwetu. Ndio maana nasema kwamba ndugu zangu, kama hujui, enda ufanye kazi ya mkono, beba mawe ulipe 500 yako. Unajua hii bunge ni kulimishana. Serikali hii haina haja na sisi. Mtu anasema situsi mndime tusu nani? Hapa hapa kumkuru kwa Yaba. Huyu ni engineer. Kwa nini serikali haijampea mambo ya kuunganisha stima? Si ni engineer? Si ni mtu wa serikali? So hii serikali hawana haja na sisi. So engineer ana makosa. Makosa ni serikali lao. Mimi ninajua mbunge ambaye amepewa tenda ya dirisha ya affordable housing. Na ni mbunge. Mbunge ambaye amepewa tenda ya kuchoma dirisha ya affordable housing. Then wewe nani atakutetea? Lazima tubadilishe sisi vijana. Tusikuwe tools za wanasiasa. Mimi nafuata natembea na one condition. Aliniambia kwamba hana time ya kutukana William Ruto. Pili, aliniambia kwamba hana time ya kuvunja katiba. Vitu mawili. Alisema hana hiyo, hana time.
Atazungumza within the law. Kama ni kukosoa serikali, anakosoa serikali chini ya sheria. Ndio maana nimekwama na yeye. Kwa sababu yale ambayo anazungumza hakuna siku nitashikwa. Nikishikwa ni siasa. Ndio nasema kwamba wewe kijana, mihuri wa serikali ikiondolewa ipelekwe kwa serikali kuu ama kwa ofisi ya nani? Felix Koskei, jitahadhari sana. Juzi tuliona William Ruto kama anaweka hiyo mihuri kwa cheti ya watoto. Ujiulize, si State House. Jiulize wewe mwenyewe. Then nini unangoja? Tendering, si rais ndiye anapewa tenda. Si ndiye anaenda kutafuta tenda kwa wazungu, anakuja naye Kenya. Akiambia hii tenda ni bilioni 5, aweke 15 billion, 10 billion akubebesha mzigo. Lazima tubadilishe siasa zetu kama taifa la Kenya. Nasema Maraga sio mjinga akizungumza swala hizi. Tunapoteza muda mwingi kutukana watu kwa mtandao. Tunapoteza muda mwingi kupoteza vitu mingi. Unaona? Hizo ndio vitu tunazungumza. So lazima tukue na katiba. Fuata siasa, fanya siasa, isifanye siasa ni kutoeo. Ati siasa sasa unafanya biashara yako. My friend, Ruto ako na biashara ya hoteli. Ruto anafuga kuku. Ruto amefuga ng'ombe. Wewe umefuga nini? Umefuga siasa kwa mwanasiasa ndiye akupee pesa. Kuwa na skill, ukitoka Uhuru Kenyatta ako na shule private, ako na kampuni ya salad na sabuni. Raila Odinga ako na kampuni ya gesi. Wewe unategemea nani? Unategemea handout. Utakufa maskini ndugu yangu. Kuwa vuta aerial juu. Asante, Mungu awabariki.
Umejua leo ndugu yangu mjukuu ameongea mzuri zaidi. Mimi nataka niseme hapa usiku. Mimi nataka niseme hapa. Kenya ya saa hii inatakikana na mtu ambaye asome kosi yake vile amesema.
Na kuwe na barua.
Ukwe uko na course ndio at least unaweza saidiwa. Hatutaki tupige siasa kama ile hatuna ile kitu chochote ambacho kichwa yetu. Na hii ndio tunaambia watu wote vile amesema vizuri sana. Kenya haitaki kichwa ambayo wamesema kama helmet.
Mano minimum qualification.
Hiyo tuachane nayo. Sisi vijana tukue pamoja na tusaidiane kikazi. Na vile amesema vizuri sana, mimi ni engineer na William Ruto hajanipea tenda. Mimi nataka niseme hapa Jacaranda. Mimi niko na kazi ambayo nafanya. Na hiyo si mambo ya kusema kwa media. Hizo ni private. Lakini usipige siasa ati unategemea tenda ya mtu ambaye utakuja kupata juu ya siasa.
Ha?
Wewe piga siasa yako ambayo itakubadilisha nini maisha yako. Mimi ni mwanasiasa, nimesimama siasa 2022, nitakuja kusoma MCA 2027. Hiyo ndio vision yangu.
MCA umeshinda bwana.
Na mimi sirudi nyuma.
MCA nataka watoto gavana.
So mimi nasema hapa. Wewe umezoea kuanguka na mama yako huko. Wacha niseme hapa. Wacha niseme hapa. Siasa ya Kenya. Mimi nilisema mimi si support William Samoei Ruto, hata siwezi pinga William Samoei Ruto ati watu wanapinga. Mimi na support William Samoei Ruto because najua kitu ambayo wananchi wanataka. Na siasa inalingana. Siasa Ruto akichaguliwa ni miaka 5. Hata ukipiga duru atakaa miaka 5 mpaka iishe. So ukipiga duru saa hii na tunataka maendeleo, wewe utafanyia maendeleo wapi? Ukiangalia Luo Nyanza tulikuwa nyuma because sisi kazi yetu ilikuwa kurusha mawe, kuamka asubuhi na kuweka mawe katikati ya barabara. Lakini tunataka sasa tulikuwa support serikali, ndio at least kuna watu wetu walipewa kazi kutoka Luo Nyanza, wasaidie watu huko Luo Nyanza wapate maendeleo.
Wamekataa kutusaidia.
Tuna support serikali, vijana wetu wapate kazi.
Dino sekonyi gi jogo.
Tuna support serikali, ndio vijana ambao wamesoma kama mimi, mjukuu Moshi wanawa usiku wa manane wapate kazi. Si ati una support serikali because wewe unataka handout. Handout itakusaidia maisha yako. Utakula ya ule, ukule ya huyu, kesho unanyongwa pale.
Ha? Ha?
Leo kule kwa Gachagua, kesho kule kwa sijui mara nani. Kesho utapatikana kwa msituni kwa hawa.
Hmm?
Because huwezi, barabara mbili iliua fisi. Wewe kuwa na stand, siasa inataka stand. Mimi sitarudi nyuma, mimi ni support serikali mpaka mwisho.
Raila akisema
Ya mwisho kabisa. Wacha niseme hapa mambo ya muhuri.
atatoroka.
Tunajua kiongozi wa Kenya hii ni William Samoei Ruto. Na kuna Attorney General ni ule ni mama ule wa kutoka Siaya. Na muhuri mnajuanga kutoka Kenya hii hata kufuata sheria. Ukifuata sheria muhuri inakuwa kwa Attorney General. Lakini president the symbol of unity. Yeye ndio ana lazima Ikiwekwa pale lazima angaliwe na Attorney General. Ndio hiyo muhuri ifanywe nini? Iwekwe. Hawezi weka peke yake kama Attorney General hajafanya nini? Itathibitisha. Sio msiseme ati muhuri iko State House. State House ni nyumba kama vile tunaishi Umoja. Lakini muhuri iko pale kwa ofisi ya Attorney General. Hii mambo yenu mnapiga propaganda hapa mara sijui mara nini nini. Sisi kama Kenya tulisema tunaenda Canaan. Sisi Canaan ambayo tulijua kumbe Canaan ilikuwa William Samoei Ruto. Na hiyo ndio niliona huyu ni mtu mzuri zaidi. Huyu ndio Canaan. Na hapo kuna dhahabu. Hapo kuna chakula mzuri.
Na kando kuna nyoka.
Hapo kuna kazi. Hapo kuna barabara mzuri. Hiyo ndio Canaan ambayo tulijua.
Kuna stadium.
Kumbe Raila Amolo Odinga wewe ni mwerevu zaidi. Umetuingiza mbali ambayo inatakikana. Thank you very much.